Majungu ni mtaji, na unapojungukiwa kwa jambo lolote, ongeza spidi ya kwenda mbele. Mimi Mheshimiwa Makalla nimejitoa na nimejilipua waziwazi kwamba hata ukisema hiki kijamaa kifupi kama mbilikimo, nitasonga mbele na kupiga mbizi kama nikiwa kwenye bahari yenye mawimbi mazito. Hata ukitamka chochote. Na kwa hakika binadamu aliyekamilika ni yule aliyeumbwa bila kukamilika. Yale mapungufu ulionayo ndiyo maana ya ubinadamu mwenyewe. Kwa hiyo tukiwa tunakwenda mahali tunafanya makosa, ndio tunaimarisha ajira za wachungaji wetu, ndio tunaimarisha ajira za polisi wetu, kwa sababu wachungaji wakiwa makanisani wanahubiri sana, na huwa sina hakika kama wanachokihubiri kinamaanishwa kwamba wote tuache dhambi alafu iwaje. Ikatokea tumeacha wote, kwa hiyo nani atakayetoa sadaka? Polisi na mzee wetu RPC kazi yake itakuwa ni nini? Wazee wetu wa magereza, maana yake inabidi tuwaondoe kazini kwa sababu hakuna mwenye makosa. Mimi nafikiri labda huwa wanasema tuyapunguze, lakini kila tunapofanya tukumbuke kuyatubu. Binadamu aliyeumbwa kwa ukamilifu ni yule aliyeumbiwa kasoro. Naamini inawezekana sisi sote na mzee wetu Makalla tuna kasoro zetu. Kasoro ni mtaji kwenu wa kutuimarishia uongozi bora. Mnapopadhania kwamba tumekosea, inawezekana ulemavu wangu mimi si ulemavu wako wewe. Na kila mahali mimi wanatoa msamiati moja. Kuna mahali mimi nilikuwa mimi ni mwalimu pia. Unafundisha unakuta ubao umeuweka juu kama hapo, alafu wanatokea watu wana majungu nyuma, eti mwalimu mfupi. Huwa nawaambia shusheni huo ubao chini chini, mimi sio mfupi. Kwa hiyo jambo lolote lile, liwe ni zuri au baya, huwa linaendana na muktadha wa mazungumzo hayo, huwa linaendana na context ambayo unaizungumzia. Miongoni mwa wakuu wa mikoa wenye historia katika dunia na ukanda wa Afrika, naweza nikawa ni wa kwanza, kwamba nimeteuliwa nikiwa kwanza, sijawahi kufikiria, alafu tunajiita ni from nowhere. Wanafunzi wangu nikiwa nawaambia, nilikuwa nauliza wale fresh from school wako wapi, wananyosha mkono. Sasa kuna watu wengine wamerisiti, wakati mwingine una vyeti karibu 7, ni vyako. Nilikuwa pia wale nawaita fresh from street, wale wana maarifa makubwa sana. Kwa hiyo mimi ni fresh from street, nimekuja kuwa mkuu wa mkoa. Style yangu ninayotumia kwenye uongozi wangu Mheshimiwa Makalla ni style ya kuruka juu na kutua chini, nitakayemkanyaga namwambia samahani na hapo nasonga. Hata kama nikimkanyaga mwana CCM namwambia kidumu Chama cha Mapinduzi, tutasameheana baadaye. Hii imekuwa ni style, ni kila nikiitazama naona inanisaidia sana.